Na mtazamaji, katika juhudi za kuimarisha ujuzi miongoni mwa vijana barani Afrika, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amewahimiza vijana kutoka mataifa mbalimbali kumbatia mafunzo ya kiufundi na kazi za mikono kama njia ya kujitegemea na kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya viwanda. Akizungumza wakati wa hafla ya kutuza washiriki wa Africa Tech Challenge mwaka huu 2025, Waziri Ogamba alisisitiza kuwa dunia ya sasa inahitaji vijana waliobobea katika nyanja za kiteknolojia na ubunifu wa kisasa badala ya kujitegemea katika ajira za ofisini pekee. Na katika mashindano hayo ambayo yaliandaliwa kwa kipindi cha wiki 6, vijana kutoka mataifa 12 barani Afrika walipata mafunzo ya kina katika fani za uhandisi wa usahihi, ubunifu wa mitambo na teknolojia ya utengenezaji wa kisasa.
This field acts as a critical link between education and industry, equipping individuals to make meaningful contributions to their country's development.
As Africa, we must rise with finesse, skill, and innovation to meet the demands for the skilled workforce globally.
This is why we are continuously investing in modern equipment, expanding industry linkages, and rolling out the modular competency-based education and training curriculum to ensure graduates are both knowledgeable and competent to compete globally.